Namna gani serikali imetoa fursa za ajira kwa vijana wenzetu. Wajibu wetu mkubwa, vijana tulioko hapa, serikali inatoa fedha. Fedha hizo twendeni kwa maafisa maendeleo tukajue utaratibu zinapatikana kwa namna gani. Wengi wetu hatujui, lakini serikali imeajiri watu wa kuweza kutoa elimu kuhusiana na masuala ya fedha za vikundi, hasa 4% ambayo inawahusu watu au kundi la vijana. Kwa vijana naomba tukachangamkie. Lakini jambo la pili, miradi ambayo inaanzishwa tuhakikishe tunakwenda kuisimamia kikamilifu. Twendeni tukaisimamie isipotee. Miradi hiyo ikatoe dira na chachu ya maendeleo na ustawi wa vijana wa taifa letu. Sambamba na hilo, wale ambao tunakopa fedha vijana, tukawe waaminifu, tukarudishe vijana wenzetu waweze kukopa wengine, kwa sababu kumekuwa na kasumba ya kutorejesha hii mikopo. Lakini kikundi ambacho tumekitembelea leo kimeanza vizuri, kimechukua fedha na wameshaanza kurejesha takriban milioni 3 kama na 40 na kitu. Hilo jambo ni jambo kubwa sana. Lakini jambo la pili ninalopenda kuzungumza na kusisitiza kwa sababu muda umekwenda, taifa letu linaongozwa na rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ni rais ambaye amefanya kazi kubwa sana katika kipindi cha mwaka mmoja, tunakwenda mwaka wa pili. Ni wajibu wa kila mwana CCM, viongozi wa serikali kwenda kuyasema mambo mazuri na mema yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita. Siku zote huwa napenda kusema palipo na mama hakuna jambo linaharibika. Uongo kweli? Baba anapoamka asubuhi, anayemwandalia nguo ni nani? Anayemwandalia chai ni nani? Anayeandaa watoto ni nani? Na anayepika chakula ni nani? Na baba akirudi jioni anakuta ugali umeiva, amesonga nani? Lakini akienda kule chumbani anakuta uwanja umetandikwa vizuri, aliyetandika ni nani? Kina mama wana kazi kubwa sana. Kwa hiyo mtu yoyote anayemdharau mwanamama, sisi kama umoja wa vijana hatutakubali kushiriki hiyo dhambi. Atakayemzingua rais tutamzingua hadharani bila uoga wowote. Na wajibu wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi ni kulinda viongozi wa chama na serikali. Sisi vijana ndio tuna hatima ya taifa hili. Vijana ndio nguvu kazi ya nchi hii. Vijana bado tuna umri mrefu wa kufanya mambo mengi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Wajibu wetu mkubwa ni kuwa waadilifu, kuwa na nidhamu, lakini tuchape kazi kwa bidii, huku tumetanguliza uzalendo mbele, kwa sababu uzalendo ndio msingi imara wa uongozi bora na uongozi ambao utaacha alama. Hayo mambo vijana wenzangu, twendeni tukayafanye. Lakini tusisahau wanaotulea ni Chama cha Mapinduzi. Heshima kwa viongozi wetu ikawe kipaumbele cha kwanza. Huwezi kuwa mtumishi bora kama huna nidhamu, kama huna heshima, kama uheshimu watu, au ukiwa mtu wa kupandisha mabega, hakuna mtu atakayekupenda. Sifa ya kiongozi ni kujishusha na kutekeleza yale ambayo anapaswa kutekeleza kwa watu. Lakini hapa tumechaguliwa viongozi wapya, viongozi ngazi ya kata, ngazi ya shina. Viongozi tuliochaguliwa, twendeni tukasome kanuni zetu, tukasome miongozo yetu, tukajue majukumu yetu, na twendeni tukafanye kazi kwa spidi kubwa. Mwaka 2024 tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, 25 tuna uchaguzi mkuu. Nyinyi mliochaguliwa ndiyo dira ya kwenda kuongoza ushindi katika hivi vipindi viwili tunavyokwenda. Na ni imani yangu mmechujwa, mmepimwa, wamejiridhisha kwa vigezo na uwezo wenu, wamewachagua ndugu zenu, mwende mkawawakilishe. Naomba msiwaangushe. CCM oye! Vijana hoye! Vijana mpo? Vijana mpo? Viongozi wapya, mnyosha mikono juu, ngazi ya kata na huko tunakoendelea, punga juu viongozi wapya mliochaguliwa hapa. CCM oye! Nendeni mkasimamie kazi. Jambo la tatu, serikali inatekeleza miradi mingi ya kimkakati. Miradi inayotekelezwa wananchi watatuhoji 25, wa kwenda kusimamia miradi hiyo ni sisi viongozi wa chama. Kwa ni kuombe ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi pamoja na kamati ya siasa na secretariat ngazi ya wilaya, twendeni tushuke kusimamia miradi ambayo serikali inaleta fedha, ili itakapofika kipindi cha uchaguzi wananchi wasiwe na maswali. Kila mmoja katika kipande alichoaminiwa Aende kusimamia na kusimamia na kutekeleza wajibu wake. Unapopewa dhamana, wapo watu wengi wa kufanya hiyo dhamana, lakini wewe umeonekana unatosha, unafaa, nenda ukasimamie dhamana yako. Lakini wapongeze viongozi wa serikali hapa Ubungo, viongozi wa halmashauri kwa kazi nzuri na njema mnaoifanya katika wilaya hii, hongereni sana. Lakini nimefarijika hapa kukutana na wenye viti wa mitaa wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Wenye viti wetu hongereni sana kwa kazi njema na nzuri mnaoifanya. Lakini zilitolewa pongezi kwa baraza la madiwani. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, najua wewe ndio unayesimamia madiwani kimamlaka, tufikishie salamu kwa mstahiki meya na madiwani wote. Tunasema asante kwa kutupa eneo, kwa kuweza kujenga nyumba, na msiache kutusaidia. Na kamisa tunakuomba uzidi kutusaidia. Wewe umetokana na umoja wa vijana, huku ni nyumbani kwako, huwezi kwenda kwa jirani bila kuanzia hapa. Kwa hiyo bado tunahitaji sapoti yako kubwa kuhakikisha jumuiya inakuwa imara katika kipande hiki cha Ubungo. CCM oye! CCM oye! Jambo la mwisho, uongozi wowote duniani anayetoa ni nani? Ni Mungu. Huu ni mwaka wa uchaguzi, msiumizane sana, msitengenezeane ajali sana, msiwe na chuki mioyoni mwenu. Uchaguzi ni siku moja, lakini maisha ya kawaida yanaendelea muda mwingi. Zinapofika nyakati za chaguzi, kuna watu hawaongeleshani, kuna watu wapo radhi wagombane na ndugu zao wa muda mrefu kwa sababu ya uchaguzi. Anayetoa hizi fursa ni Mungu, na kila mmoja ameandikiwa zamu yake. Usilazimishe mambo, subiri wakati wa Mungu ufike, utapewa unachostahili. Na kwa nini tunasema tusiumizane? Mzee Kikwete alisema unaweza ukamkwaza mwenzio sana, kesho ukikutana naye ukashindwa kumsalimia. Wana CCM tupendane, tushikamane, tujue tunaochaguliwa tuna wajibu wa kukisaidia chama. Ukichaguliwa wewe sio mshindi, wenzio wamekupa dhamana ya kuwaongoza kwa kipindi cha miaka mingapi? Mitano. Waheshimu wote. Viongozi wa wilaya ambao wapo chini ya umoja wa vijana na mikoa, tumewaelekeza wakasimamie kanuni, na tuziombe kamati za siasa, asiwepo mtu aliyezidi umri akapitishwa kwenye vikao vya umoja wa vijana. Wenye haki wapewe haki yao, kwa sababu chama chetu ni chama cha haki. Tusifojifoji mambo ili wadogo zetu waweze kufurahia na kutoa mchango wao katika Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Mimi nimemaliza kuzungumza yangu machache. Najua wakati mwingine tutakuja kuzungumza mengi, lakini kama nilivyosema awali, msingi wa chama hiki ni watu, heshima, nidhamu, uadilifu ukawe kipaumbele chetu. Na Mungu akawabariki nyinyi na familia zenu, na asanteni sana. CCM oye!